Wakizungumza na EATV, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wakaeleza jinsi tukio hilo lilivyotokea.
Chanzo kuna mdogo alikuwa anauza mayai hapo alipokaa, kuna mmoja hapo ikawa anakula yale mayai, ikabidi amuulizie kwamba wewe mboni umlipi pesa zake, kwa sababu alishakula la kwanza, la pili mpaka la tatu, mlipe pesa ijulikane amekula mangapi. Yeye hakutaka, wakaanza kupishana lugha, akamwambia mimi nitakufanyia kitu chochote, utanifanya nini? We mlipe pesa zake. Akamwambia hakuna chochote, usifanye chochote. Baadaye tena akachomoa kisu akamchoma upande wa kushoto.
ACP Nicodemus Katembo ni kaimu kamanda jeshi la polisi akathibitisha tukio hilo.
Tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023 muda wa saa 4 asubuhi huko Majengo, wilaya na mkoa wa Mtwara, Juma Yusuf Chimbende mwenye umri wa miaka 34, huyu ni Muislamu, mvuvi, Mmakonde na mkazi wa Majengo, alifariki dunia baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali kifuani upande wa kushoto na mtu aliyefahamika kwa jina la Himidi Badru Mikidadi mwenye umri wa miaka 23, huyu ni Muislamu, Mmakonde na mkazi wa Kisutu B. Ni kwamba siku ya tukio marehemu akiwa eneo la Majengo alikula mayai yaliyokuwa yanauzwa eneo hilo na akakataa kulipa fedha.
Aidha, katika tukio jingine, kaimu kamanda akaeleza tukio la kuuawa kwa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mohamed Hamisi, miaka 17, mkazi wa Mawindi, kata ya Mkunwa, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ambaye alidaiwa kuuawa na watu wasiofahamika kwa madai ya kuiba karanga kilo 2.
Tukio lingine ni la mauaji ambapo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya saa 5 asubuhi huko kijiji cha Mawindi katika kata ya Mkunya wilaya na mkoa wa Mtwara, Mohamed Hamisi mwenye umri wa miaka 17, huyu ni Mwera, Muislamu, mkulima na mkazi wa Mawindi, alijeruhiwa kwa kukatwa na vitu vyenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili wake. Katika tukio hili marehemu alikamatwa na kundi la watu akiwa ameiba karanga kilo 2, korosho kilo 15 pamoja na begi dogo la nguo ambapo thamani yake haijafahamika, mali ya Leonard Mwaya. Baada ya kukamatwa na mali hizo, alishambuliwa na watu hao kwa kutumia vitu vyenye ncha kali sehemu mbalimbali ya mwili wake.
Katika tukio la tatu, kaimu kamanda anasema jeshi la polisi mkoani humo linafanya uchunguzi wa kifo cha Waziri Ahmadi, miaka 21, mkazi wa kijiji cha Mkangala, anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa na mawe.
Jeshi la polisi mkoani Mtwara linafanya uchunguzi wa tukio la mauaji. Tukio hili lilitokea tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya saa 12 jioni huko kijiji cha Mbawala chini kata ya Mbawala wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo Waziri Ahmadi mwenye umri wa miaka 21, huyu ni Makonde, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mkangala, alifariki dunia baada ya kupigwa mawe na magongo na miti kwa tuhuma ya kuvunja nyumba na kuiba. Ni kwamba siku ya tukio marehemu alifika nyumbani kwa Casto Salum ambapo hapakuwa na mtu na kuvunja mlango wa nyumba kisha kuiba korosho kilo 10, redio aina ya Aboda, mto wa kulalia na betri ndogo ya sola. Tukio hilo la kuvunja nyumba lilishuhudiwa na baadhi ya wananchi ambapo walianza kuhamasishana kwenye kelele za mwizi mwizi, kisha walimkamata mtu huyo alikuwa akikimbia na mali hizo na hatimaye walimshambulia kwa kutumia mawe na magongo na kufariki dunia. Uchunguzi wa kitabibu umebaini kuwa sababu ya kifo ni kuvuja damu kwa wingi kutokana na majeraha makubwa kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake. Aidha, juhudi zinafanyika kuweza kuwakamata watu wote ambao wamehusika na tukio hili ili wafikishwe mbele ya mkono wa sheria.
Kutoka Mtwara, Maria Maregesi.